Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni
Wewe Kuabudiwa.
Toa sauti yako. Oh, ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu
Hallelujah. Hallelujah.
Endelea kusalenda, salenda, salenda kwa Baba. Salenda, kila mtu asalende, salenda mbele zake, salenda, salenda, salenda mbele za Mungu, salenda mbele za yule aliye mtakatifu, salenda mbele zake, salenda, jiachilie, jiachilie, jiachilie kwake, jiachilie, jisalimishe, salimisha maisha yako, salimisha, jisalimishe, jisalimishe, salenda, salenda, salenda kabisa, salenda hofu zako, salenda mashaka na wasiwasi, salenda, salenda magonjwa yako, salenda tabu zako, salenda kiburi, salenda majivuno yako, salenda, salenda, salenda tabu zako, salenda, salenda dhambi, salenda dhambi zako, salenda dhambi zako kwa Bwana, salenda kwa Baba, uko mbele za Baba, uko mbele za Baba. Oh, salenda, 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 salenda. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Salenda, salenda haja zako, salenda, salenda kwake. Yeye ni Bwana, yeye ni Baba, yeye ni Baba anayekupenda, yeye ni Baba aliye hai, yeye ni Baba, hayuko mbali na wewe, hayuko mbali na wewe. Anajua udhaifu wako, anajua mapungufu yako, anajua, anakujua, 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 anajua vifungo vyako, anajua vifungo vyako, anajua. Salenda kwake, salenda kwake, salenda maisha yako, salenda, achilia kwake, kabidhi yeye, kabidhi yeye, kabidhi familia yako, kabidhi kazi yako, kabidhi biashara yako, kabidhi watoto wako, kabidhi mwili wako, kabidhi nafsi yako, kabidhi roho yako, kabidhi maisha yako yote, kabidhi, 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 kabidhi huduma yako, kabidhi utumishi wako, kabidhi, kabidhi vyote, kabidhi vyote. Mwambie Baba, nina salenda vyote, nina salenda vyote. Wewe ni yote katika yote, wewe ni yote katika yote. Mimi nasalenda kwako, mimi nasalenda kwako. Vyote ulivyonipa, vyote ulivyonipa, vyote ulivyonipa, vyote ulivyonipa ni vyako Bwana, ni vyako Bwana, ni vyako Bwana, ni vyako Bwana. Salenda kwa Yesu, salenda kwa Baba, salenda kwa Baba, salenda kwake, salenda kwake. Upo mbele zake, uko mbele zake, wala si kwamba yuko mbali, sio kwamba yuko mbinguni, si kwamba yuko hapa madhabahuni, yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo. Hayuko mbali na wewe, hayuko mbali na wewe, hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali. Relax na salenda kwake. Oh, relax, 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 relax na salenda kwake, salenda kwake. Naomba ukimya, naomba ukimya, naomba tulia, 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 vyombo tulia, na wewe unayetoa sauti mahali ulipo tulia, salenda mbele zake. Nenda ndani ya moyo wako, ingia ndani yako, ingia ndani yako, nenda mbele zake. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, una haja gani? Una haja gani? Yuko nawe, yuko nawe, yuko nawe, anakusikia, anakusikia unavyosema naye ndani, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Yupo, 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 yupo ambaye yupo, yupo ambaye yupo. Yeye ni Baba, yeye ni Baba, Aba ni Baba, Aba ni mkamilifu, anakupenda, anakupenda. Dhambi zako, makosa yako, mapungufu yako si kizuizi kwake, si kizuizi kwake, si kizuizi kwake. Yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukupa mwanzo mpya, yuko tayari kukurenew, yuko tayari kukufanya uwe mpya, yuko tayari, yuko tayari. Anacho.
Anachohitaji ni wewe kumpa hiyo nafasi, ni wewe tu ndani yako kusarenda kwake, sarenda kwa upya. Mwambie Baba, ninasarenda kwa upya kwako, ninasarenda tena, ninasarenda tena, ninasarenda tena. Nataka kuuona utukufu wako, nataka kuiona neema yako tena, nataka kuuona uaminifu wako kwa namna nyingine. Sarenda mahali ulipo, yuko hapo, yuko hapo, yuko hapo, anakusikia. Si kwamba hakusikii, anakusikia. Si kwamba hakuoni, anakuona. Anayekupenda, anayekujali, anayekupenda, anayekujali, anayekupenda, anayekujali. Yeye ni Baba, ni Baba wa wote, ni Baba wa wote. Yeye ni Baba, Aba, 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 Baba. Yeye ni chanzo, yeye ni chanzo cha mema yote, yeye ni chanzo cha kila wema, yeye ni chanzo cha uaminifu, yeye ni chanzo cha upendo, yeye ni chanzo cha uzima, yeye ni chanzo, ni chemichemi, ni chemichemi, ni chemichemi. Ni nini asichoweza? Ni nini ambacho hawezi kubadilisha kwenye maisha yako? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nyumba yako, ni ndoa yako, ni afya yako, ni familia yako. Ni nini ambacho hawezi? Ni ndoa. Ni nini ambacho hawezi kukupa? Yeye ni Baba. Kama hakumzuia mwana wake wa pekee, atakosaje kukukirimia? Atakosaje kukukirimia na vitu vingine vyote, pamoja na huyo Kristo, pamoja na huyo Yesu, pamoja na huyo Kristo? Yeye ni mwaminifu, atakukirimia vyote, atakukirimia vyote, atakukirimia vyote. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Unatuona tumekuja jinsi tulivyo. Tumekuja jinsi tulivyo. Watoto wako, watumishi wako, wana wako, wamekuja jinsi walivyo, jinsi walivyo. Kila mmoja Baba, kila mmoja, kila mmoja kwa nafsi yake, kila mmoja kwa haja zake, kila mmoja kwa shauku yake, kila mmoja kwa hamu yake, kila mmoja Bwana ana haja, ana haja nawe, ana haja nawe. Kutana naye, kutana naye, kutana naye Yesu, kutana naye Yesu, yuko mahali hapa. Kutana naye Yesu, yuko mahali hapa. Kutana naye Yesu kwa namna mpya kabisa, kwa namna mpya kabisa. Kutana naye Bwana, kutana na ombi lake. Anakuomba nini? Kwa ajili ya kaka yake, kwa ajili ya dada yake, kwa ajili ya mama yake, kwa ajili ya baba yake, kwa ajili ya shangazi, kwa ajili ya mjomba, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya mme wake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya biashara yake, kwa ajili ya karia yake, kwa ajili ya taaluma yake. Bwana sikia. Kwa ajili ya kipawa chake Bwana sikia. Kwa ajili ya nchi yake Bwana sikia. Kwa ajili ya taifa lake Bwana sikia yale yaliyoujaza moyo wake. Baba asante, Baba asante, asante Yesu, asante Yesu. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, asante. Mshike mkono Baba, mshike mkono baba yako, mshike mkono Baba, mshike mkono ni Baba, mshike mkono kwa imani, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono kwa imani, mshike mkono kwa imani, mshike mkono kwa imani, kwa imani Baba, tunaushika mkono wako. Tazama, ameunyosha mkono wake wa Baba, mkono wa ubaba ameunyosha, amekunyoshea mkono wake, amekunyoshea mkono wake, amekunyoshea mkono wake wa rehema, mkono wake wa huruma, mkono wake wa upendo, mkono wake wa neema, mkono wake wa uaminifu, mkono wake wa wema. Amekunyoshea wewe, amekunyoshea wewe, amekunyoshea wewe bila kujali jinsi ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, anakupa nafasi. Hivyo hivyo ulivyo, anakuponya. Hivyo hivyo ulivyo, na imani hiyo hiyo ulionayo, hiyo imani iliyokufikisha mahali hapa, hiyo imani iliyokusimamisha mbele zake, hiyo imani iliyokufanya uketi, hiyo imani iliyokufanya upige magoti, vyovyote vile ulivyo, hiyo imani hiyo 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 kwake inatosha kufanya jambo, kwake inatosha kabisa kukutana na haja yako. Oh Baba, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, Tunasema asante, tunasema asante. Anasema nimekuja kubariki mtu, nimekuja kubariki mtu, nimekuja kubariki mtu, nimekuja kubariki mtu. Oh, asante Baba, asante Baba, asante Baba, uliyekuja kubariki, umekuja kubariki, umekuja kubariki. Sikuja kuhukumu, sikuja kuhukumu, sikuja kuhukumu, sikuja kukuhukumu. Nimekuja nikurehemu, nimekuja kukurehemu, sikuja kukuhukumu, sikuja kukuhukumu, asema Bwana. Sikuja kukuhukumu, asema Bwana. Nimekuja kukurehemu, nimekuja kukurehemu, nimekuja kukurehemu, nimekuja kukurehemu, nimekuja kukurehemu. Sante Baba, sante Mungu wa rehema, sante Mungu, sante Mungu wa baraka, sante Bwana Yesu. Pe Bwana makofi mengi, pigie Bwana makofi mengi, pigie Bwana makofi mengi, pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, na nikupongeze wewe ambaye umemheshimu Mungu na kuchukua muda wako ili uutumie pamoja naye hapa katika nyumba yake, lakini pia Mungu wa mbinguni hatakuacha vivyo hivyo. Hii ni Septemba, hii ni Septemba, na Bwana analo neno kwa ajili yetu, anao mpango kwa ajili yetu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya August ambapo Bwana atakupa akili katika mambo yote. Tunashukuru kwa kila akili ambayo tuliipokea kwa mwezi wa mwezi uliopita, kwa kila akili ambayo tuliipokea na bado tutaendelea kupokea akili. Na sasa mwezi huu ahadi anayoileta Bwana ni kwamba Bwana wa majeshi atakusaidia. Bwana wa majeshi atakusaidia. Mwambie jirani yako Bwana wa majeshi. Mwambie jirani yako Bwana wa majeshi atakusaidia. Atakusaidia. Mwambie Bwana wa majeshi atakusaidia. Kitabu kile cha Zaburi ya 46, kitabu cha Zaburi ya 46 mstari wa kwanza hadi wa 11, ziko ahadi ambazo Bwana amezitoa, lakini mimi naomba nikusomee ule mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mstari wa 7 anasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mstari wa 11 anasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi atakusaidia. Piga makofi kwa Bwana wa majeshi. Mpigie makofi Bwana wa majeshi. Ni mwezi wa kusaidiwa na Bwana wa majeshi. Mwambie jirani yako ni mwezi wa kusaidiwa na Bwana wa majeshi. Mwambie jirani yako ni mwezi wa kusaidiwa na Bwana wa majeshi. Na kama mwezi wa kusaidiwa na Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi ni Bwana wa vita pia. Haleluya. Bwana wa majeshi ni Bwana wa vita pia, hukomesha vita. Bwana wa majeshi ni Bwana wa vita, na vita kwa kweli ni kati ya vitu ambavyo vinaleta mateso. Vita huleta mateso, na mateso mengi kwenye maisha ya watu huletwa na vita. Ziko vita za kiroho, ziko vita za kimwili, vita katika ulimwengu wa roho na vita katika ulimwengu wa mwili. Na kutokana na hizo vita, mateso mengi huja kwa watu. Kutokana na vita, mateso mengi huja kwa watu. Ndio kusema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Lakini pia tunaona kwamba kwetu sisi Bwana huyu ni ngome, na kwetu sisi Bwana huyu ni Bwana wa majeshi. Na huyu Bwana wa majeshi anasema kwenye ule mstari wa 9 ya kwamba avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Hebu sikiliza, avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta hata mkuki, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Hii ili kukomesha vita. Huyu Bwana wa majeshi anatafuta kukomesha vita. Mwambie jirani yako kukomesha vita.
Mwambie jirani yako kukomesha vita. Na tunasema ni mwezi wa kusaidiwa na Bwana, ni mwezi ambapo Bwana atakupigania kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ni mwezi ambao Bwana atakomesha vita. Vita ni mashindano. Panapokuwa na mashindano, panakuwepo na vita. Na kuna mashindano ambayo yanakuwa mashindano mengine ni ya wema kwa wema, lakini yako mashindano ambayo yanakuwa na ubaya, ubaya kwa ubaya, kufanyiana ubaya, kufanyiana maumivu, kufanyiana uharibifu. Hiyo ni vita. Kwa hiyo Bwana wa majeshi ni Bwana wa vita, lakini pia anaweza kukomesha vita. Na kwa kweli kati ya msaada mkubwa ambao natamani uombe kwa Mungu kwa mwezi huu ni msaada ambao Bwana anataka kukupa ni kukomesha vita. Mwambie jirani yako msaada wa kukomesha vita. Mwambie msaada wa kukomesha vita. Anapokomesha vita anatengeneza amani. Anapokomesha vita analeta utulivu. Anapokomesha vita analeta haki. Anapokomesha vita analeta furaha. Anapokomesha vita analeta amani. Anapokomesha vita analeta masikilizano na maelewano. Anapokomesha vita kuna kuwepo na nafasi nzuri ya maendeleo. Manake vita inatumia resources, zile rasilimali ulizonazo, badala ya kwenda kujenga utazitumia kwenda kupigana vita. Kwa hiyo palipo na vita pana ama ujenzi kidogo au hakuna ujenzi. Lakini zaidi ya hayo, penye vita mara nyingi pana kubomoa, penye vita pana kuharibu, penye vita pana kuua, penye vita pana kunyang'anywa, pana uporaji, pana kuibiwa penye vita. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu kwamba tunaomba kwa namna ya kipekee, Bwana, kama ulivyosema kwenye ule mstari wa 9, avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avikomesha vita, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Tunamuomba Mungu, tunamuomba huyu Bwana wa majeshi atusaidie kukomesha vita zinazoendelea kwenye maisha yetu, vita za kiroho, vita za kimwili, vita nyumbani, vita kazini, vita kanisani, vita kwenye biashara, vita kwenye taaluma yako, kwenye ujuzi wako, kwenye kipawa chako, vita, yale mashindano ambayo yanaendelea. Na nasema kwamba palipo na vita pa kweli matumizi utaelekeza resources zako kupigana vita. Hautaelekeza hiyo resource au rasilimali ulizonazo, hautazipeleka kwenye kujenga wakati kuna vita. Kwa hiyo tunamwomba Mungu wa majeshi akomeshe vita zinazoendelea kwenye maisha yetu. Na kwako wewe kuna vita, una vita ya kiroho ambapo hiyo ndio vita kubwa ambayo inaendelea, na hii vita inaleta na zile vita zingine za kimwili ambazo zinaendelea. Na tunamwomba Mungu akomeshe kila vita, na kwa namna ya kipekee zile vita ambazo hazina tija kwa Mungu, zile vita ambazo hazina maslahi kwa Mungu, zile vita ambazo havitimizi, havipelekei kwenye kutimiza shauri la Mungu, zile vita ambazo kwa kweli Mungu naye anataka ziishe kwenye maisha yako. Zile vita ambazo adui amezianzisha tu kama mkakati wake tu wa kutaka kukuibia, wa kutaka kukuharibia, wa kutaka kukurudisha nyuma, wa kutaka kukukosesha, wa kutaka kukupoteza. Amevianzisha tu hivyo vita. Sasa vita za aina hiyo Bwana yuko tayari kuzikomesha. Haleluya. Zile vita ambazo hazina maslahi ya Mungu, Mungu hana maslahi kwenye hiyo vita. Ziko vita ambazo Mungu ana maslahi nazo. Hizo vita Bwana atavipiga mpaka atakapotimiza maslahi yake. Ziko vita zinaendelea kwenye maisha yako, lakini Bwana ana maslahi na hizo vita. Maslahi yake inaweza ikawa ni kukujenga kiroho, inaweza ikawa ni kukujenga kiakili, inaweza ikawa ni kukuandaa kwa ajili ya jambo fulani lililoko mbele, jambo kubwa. Hiyo vita, ziko vita zingine ambazo zinaendelea kwenye maisha yako ambazo Mungu Ameziacha au ameziruhusu, ingawa ni kazi ya shetani, lakini ameziruhusu kwa sababu anajua baada ya vita hiyo utakuwa umemwamini zaidi, utakuwa umempenda zaidi, utakuwa umemtumainia zaidi. Baada ya hiyo vita, ziko vita ambazo zinapokuwa zinaendelea, inawezekana vita iko kwenye ndoa, lakini kwa sababu ya ile vita inakufanya umtafute Mungu zaidi, inakufanya uombe zaidi, inakufanya ufunge zaidi, inakufanya umgundue Mungu zaidi, ugundue tabia zake, ugundue wema wake, ugundue fadhili zake, ugundue upendo wake. Ziko vita ambazo zinaendelea, labda ni kwenye ndoa au ni kazini kwako, zitafanya Mungu afunue potential fulani iliyoko ndani yako, kipawa fulani, uwezo fulani, ujuzi fulani. Mungu amewekeza vitu vingi kwenye maisha yetu, na vingine vinaibuliwa na vita, na vingine vinagunduliwa na vita kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Na hata kwenye ulimwengu wa mwili, vita hizi za kidunia zinavyoendelea kati ya mataifa, kati ya majeshi ya wanadamu na wanadamu, zimepelekea discoveries nyingi katika dunia, discoveries nyingi. Na kwa kweli hata katika ugunduzi mwingi unatokea katika dunia ni kazi ya vita mbalimbali. Wanapokuwa wanatafuta wanamwangamizaji adui yao, wanagundua. Na kwa bahati mbaya, njia ya vitu vingi vinavyogunduliwa ni vitu ambavyo vinapelekea kuangamiza maisha, kuangamiza uhai, kuleta uharibifu, lakini ni gunduzi ambazo zinachochewa, ingawa nia inakuwa kwa kweli ni kuleta uharibifu kwenye maisha na uhai wa watu. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu kama watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu, kuna vita ambavyo ziko kwenye maisha yetu. Zile vita Mungu ana interest nazo, hizo zitabaki mpaka interest ya Mungu ikamilike. Lakini kuna vita zingine Mungu hana interest nayo kabisa, hana, yani Mungu wala haitaki hiyo vita iendelee, kwa sababu sasa hiyo vita inasababisha uharibifu, haikujengi na kubomoa hiyo vita. Na Mungu hana interest na hiyo vita. Na kwa sababu ya hiyo vita sasa unashindwa kumtumikia, unashindwa kufanya kile anachotaka ukifanye kwa wakati. Zinakuwa ni vita ambazo zinaleta destruction, zinaleta uharibifu, zinaleta kutawanywa, zinaleta mtu unakosa focus. Ulikuwa una focus kwa Mungu, una focus kwa kazi ya Mungu, una focus kwa mapenzi ya Mungu, lakini adui anaanzisha vita fulani labda kwenye biashara yako ili kukufanya uanze kufikiria ile vita badala ya kufikiria kitu kingine ambacho Mungu alikikusudia kwa wakati huo. Kwa hiyo aina hiyo ya vita Mungu yuko tayari kuvikomesha leo. Haleluya. Nasema Mungu yuko tayari kukomesha aina hizo za vita, na leo tunamuomba Mungu akomeshe aina hizo za vita katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Vita zingine huwa zinakomeshwa kwa njia ya majadiliano. Vita za wanadamu au vipi, wanakutana, basi tukutane tuzungumze, tumalize, tuyamalize. Wanakutana, wanazungumza, wanamaliza. Kwa hiyo yale mashindano au zile vita zinaweza zikaisha kwa staili hiyo. Lakini inapokuwa vita yetu sisi kama watoto wa Mungu na kama watumishi wa Mungu na kama watu wa Mungu, ni vita ambayo tunasema ni vita kati ya nuru na giza. Sasa nuru na giza, there is no way vinaweza vikakaa meza moja vikasema let us settle, hebu tuzungumze tuyamalize. Hakuna dialogue, hakuna mazungumzo kati ya giza na nuru. Hakuna mazungumzo kati ya ubaya na wema. Hakuna mazungumzo kati ya uzuri na ubaya. Hapo amani inaweza ikapatikana kati ya giza na nuru kwa wewe uliye kwenye nuru, kwa kushinda, kwa kuvipiga vita ukashinda. Na ndio maana anasema anakomesha vita. Na anapokomesha vita ametaja kati ya vitu anavyoweza akavifanya ni kuharibu silaha za vita. Anasema anakata uta, anavunja, ule mstari wa 9. Anasema ule mstari wa 9 kwamba anavunja uta, anakata mkuki, anachoma moto magari. Hizi ni silaha, na bila shaka ni silaha za adui ambazo sasa wakati unafika naona ili huyu akose means ya kunipiganisha lazima niharibu silaha zake.
Unapoharibu silaha zake, aidha za kimwili au za kiroho, silaha yoyote ile anayoitumia, unapokuwa na uwezo wa kuharibu silaha za adui, umekuwa na uwezo mkubwa wa kumshinda huyo adui. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ni strategy mojawapo nzuri sana ya kuhakikisha kwamba unavunja adui. Kwa mfano, kati ya silaha yake ni hila. Adui ana hila, adui anatumia hila, adui anatumia unafiki, adui anatumia udanganyifu. Sasa kama unaweza, huu hila inaweza ikawa ni mkuki, hila inaweza ikawa ni upanga, kulingana na jinsi inavyofanya kazi. Haleluya. Mode of action, inafanyaje kazi? Kama inafanya kazi in the fashion of a sword, basi wewe utakuwa ni hiyo hila ni upanga. Au hila nyingine inaweza ikawa inafanya kazi kama moto, yani jinsi inavyofanya kazi ni kama moto, na hiyo hila itakuwa ni silaha ya moto. Au ile nyingine hila yake inafanya kazi kama shoka, inafanya kazi. Kwa hiyo hiyo hila ni shoka. Kwa hiyo katika unapokuwa unamuomba Mungu, tunamuomba Mungu amalize vita, akomeshe vita, na tunamuomba aharibu silaha za adui. Kati ya silaha za adui ambazo unatakiwa kumuomba Mungu aharibu ni zile hila alizonazo, kwa sababu kwa zile hila mara nyingi anakuingiza kwenye mazingira ambayo unajikuta sio. Anakuingiza kwa udanganyifu. Hila ni namna fulani ya udanganyifu au unafiki. Kwa hiyo unamuomba Mungu avunje hizo hila, unamuomba Mungu apige hizo hila katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mpigie Bwana makofi huyu Bwana wa vita. Mpigie Bwana wa vita makofi mengi. Tumesema kwamba vita ni mashindano. Vita ni mashindano. Vita ni mashindano. Na Biblia inatuambia kwamba tuvifanye vita kwa akili. Tufanye vita kwa akili. Na Bwana tulikuwa tunamuomba atupe akili. Moja ya akili tulionayo ni akili ya kufanya vita, vita za kiroho. Sisi ingawa tunaenenda kimwili, lakini vita yetu hatuifanyi kwa jinsi ya mwili, bali vita yetu tunaifanya kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo tunapoifanya ile vita kwa jinsi ya rohoni, ili tuweze kushinda, ili tuweze kutoka na ushindi, lazima tuwe na akili. Ingawa Biblia inatuambia tusizitegemee akili zetu wenyewe, lakini tunazihitaji pia akili tuweze kupanga vita. Na ili kukomesha vita, Mungu anaweza akakupa hekima. Mungu anaweza kukupa hekima. Na strategy nzuri kabisa huwa ni ya kushinda vita bila mapigano. Kushinda vita bila mapigano. Unapokuwa na uwezo wa kushinda vita bila mapigano, unakuwa na strategy nzuri ya. Kuna vita zingine zinaendelea kwa sababu tunazitengenezea mazingira ya zile vita kuendelea. Lakini ukichukua strategy ya kushinda vita bila kupigana, kwa mfano, angalia, Yesu amezaliwa kule Bethlehem, alafu Herode anapata taarifa Yesu amezaliwa na anatafuta kwenda kumuua Yesu, anajipanga, anaanzisha vita. Sasa Mungu anaweza akampiga Herode, yani akaruhusu ile vita alafu akampiga, lakini Mungu anaamua kushinda ile vita kwa kumtoa tu Yesu pale mahali alipokuwa na kumweka mahali pengine. Alafu Herode anatafuta tafuta pale, anamkosa Yesu. Kwa hiyo hiyo vita ya Yesu na Herode, Mungu amemwepusha Yesu na hiyo vita kwa kumtoa kwenye ile mahali au kwenye ile sehemu ambayo alipokuwepo vita ilikuwepo. Na baadaye Herode anakufa, Yesu anaambiwa, Yusufu anaambiwa mrudishe tena Yesu kwa sababu yule aliyekuwa anamtafuta kumuua amefanya nini? Hayupo tena. Kwa hiyo anarudi. Kwa hiyo kuna vita tunaweza tukawa tunaziepuka au vita zingine tunaweza tukazikomesha kwa kufata maelekezo kama hayo ambayo Mungu anatuambia. Anakuambia fanya kitu fulani. Unapofanya kile kitu, kumbe umeepushwa au kuna vita fulani imekomeshwa kwa staili hiyo. Ninaomba Mungu akupe neema ya kukomesha vita bila kupigana katika jina la Yesu Kristo. Nasema ukashinde vita bila kupigana katika jina la Yesu Kristo. Akupe hekima, akupe akili, badala ya kutumia resources zako nyingi katika mapigano, resources zako za kiroho na za kimwili, basi Mungu akupe hekima ya kushinda hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mpigie Bwana wa majeshi makofi mengi na vigeregere. Na Mungu ana mapigo mengi anapokuwa anatusaidia kushinda. Anapokuwa anatusaidia kushinda, anakuwa anaweza akaleta mapigo mbalimbali.
Kuna mapigo mengine ambapo Mungu anapoyafanya ni kama yanaweka tu maumivu ndani ya adui, lakini adui bado anakuwa na uwezo wa kuendelea kupigana. Lakini kuna pigo ambalo Mungu akiliachilia kwa adui amekomesha hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, wakati Mungu anataka kuitoa Israeli kwenye utumwa, anataka kuwatoa kule Misri, alituma ujumbe wa amani kwa Farao. Farao, wape watu wangu ruhusa wakanitumikie, waondoke. Farao akasema hapa hatoki mtu. Na tena Farao akaamua kuongeza mateso kwa wale watu. Na baada ya Mungu kusema waachie, waachie mara kadhaa, hayuko tayari, basi Mungu akaleta pigo la kwanza. Likapigwa lile pigo, bado Farao hakusikia. Pigo la pili likaja. Farao anaonekana kama ameelewa, lakini likipoa anasahau. Likaja pigo la tatu, likaja pigo la nne, likaja pigo la tano, la sita. Mungu anakuwa anajua kwamba hili pigo halitamaliza kiburi cha Farao, halitamaliza kiburi cha adui yako, lakini kitamfanya ajue kwamba yuko Mungu anapigana upande wako. Haleluya. Na adui anapata pigo la kwanza, pigo la pili, pigo la tatu, ikaenda mpaka 9. Ikafika sasa wakati wa Mungu kumaliza ile vita, kukomesha vita. Akasema sasa nitaleta pigo moja. Sasa bado pigo moja ambalo hili nitakapolileta huyu atawaachia mwende. Tena sio tu kwamba atawaachia, atawafukuza. Yaani hatawataka kiasi ambacho atawafukuza. Na kweli lile pigo lilipokuja, lile pigo la 10 ambalo lilikuwa ni la kuua wale wazaliwa wa kwanza, Farao na Misri yote ilichanganyikiwa. Ikasema sasa tumekwisha. Kila mahali kuna msiba. Na kwa jinsi hiyo Farao tena hakuweza kuwashikilia wale watu, akawaachilia. Haleluya. Na akawaachilia kwa namna ambayo Mungu alijua atawaachilia. Lakini kuna mahali tena naona huyu adui bado namtaka. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yes, unajua Mungu anapokuja kukusaidia ili ushinde kwenye vita yako, anapokupa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ili kuruhusu nguvu zake kupenya na kuwafikia maadui, au malaika wake kupenya kuwafikia maadui. Mungu anapokuwa anakusaidia kwa namna hiyo, na yeye wakati huo anapata utukufu. Akigundua kwamba utukufu kiasi cha utukufu alichokikusudia hakijatosha, basi atasababisha nafasi nyingine ya kujipatia utukufu. Na ndio maana unapokuwa mtumishi wa Mungu, wajibu wako ni kutembea sawasawa katika njia za Mungu, alafu ukimshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengine yote ambayo sasa yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo alipopiga lile pigo, Farao akawaachia wakaondoka. Lakini Mungu alipouona moyo wa Farao, akaona bado ni kama hajaelewa uwezo wake vizuri. Haleluya, haleluya. Biblia inasema akasababisha ndani ya Farao tena, Farao akajuta, kwa nini nimewaacha hao watu waondoke? Kwa hiyo akasema nitafanyaje? Nitakusanya jeshi langu lote, nitakusanya, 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 alafu nitaanza kuwafukuza, nitaenda nitawarudisha. Kumbe Mungu anajua kuna point mahali fulani sasa pamefika. Alikuwa anataka atumie bahari ya Shamu. Haleluya. Pale ndipo Mungu alikuwa anataka kwenda kumaliza ile vita kabisa kabisa. Kwa hiyo akasababisha huyo awaachie, na walipoenda, walipokaribia bahari ya Shamu, majeshi ya Farao yakaja, na Mungu akatoa maelekezo pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi ni Bwana wa maelekezo. Mwambie jirani yako, Bwana wa majeshi ni Bwana wa maelekezo. Ni Bwana wa maelekezo. Ni Bwana wa maelekezo. Unapokuwa vitani lazima uwe mahiri katika kufata maelekezo. Hata vita za kimwili tu, ushindi upo katika taarifa, information, na matumizi ya information utakazozipata. Unaweza ukawa na silaha nzuri sana za kimapigano, lakini kama hauna taarifa nzuri unazoweza zikakusaidia kutumia silaha zako vizuri, basi silaha zako zinaweza zisikuletee matokeo makubwa. Kwa hiyo unapokuwa na taarifa nzuri unakuwa precise zaidi, na unaweza ukapeleka silaha zako au mashambulizi yako kwenye mahali panapohusika na ukapata matokeo makubwa. Kwa hiyo Mungu akaliacha lile jeshi la Farao likaja mpaka kwenye bahari ya Shamu, akafungua ile bahari kama tunavyofahamu, Na wote wakaingia mle ndani, akamaliza vita mahali pale. Baada ya pale hatukusikia habari ya Farao tena. Haleluya. Hatukusikia mpango na kiburi chake, hakikusikia. Ninaomba Mungu siku ya leo, nimekwambia kuna vita ambazo zinaendelea kwenye maisha yetu ambazo kwa kweli it is not to the interest of God, rather it is to the interest of devil. Kuna vita zinaendelea si kwa maslahi ya Mungu. Kuna vita zinaendelea ni kwa maslahi ya shetani na mawakala wake. Aina hiyo ya vita, we can command God to seize it now. Tunaweza tukaamuru kwa jina la Yesu aina hiyo ya vita ikaisha sasa. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Nasema kuna vita zinaendelea kwenye ndoa, kuna vita inaendelea kwenye kazi yako, kuna vita inaendelea kwenye biashara yako, kuna vita inaendelea kwenye taaluma yako, kuna vita inaendelea kwenye afya yako, kuna vita inaendelea kwenye nafsi yako, kuna vita inaendelea kwenye ufahamu wako, kuna vita inaendelea kwenye roho yako, kuna vita inaendelea kwenye mwili wako, kuna vita inaendelea kwa watoto wako, kuna vita inaendelea kwa mke wako au kwa mume wako, kuna vita inaendelea kanisani, kuna vita inaendelea kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye taasisi yako, kwenye kampuni yako. Lakini ile vita kwa jinsi ilivyo haina maslahi ya Mungu, haina mapenzi ya Mungu, haina makusudi ya Mungu, haina utukufu wa Mungu. Ni mapenzi ya Ibilisi, ni kwa utukufu wa Ibilisi, ni kwa shauri la Ibilisi. Aina hiyo ya vita we can stand now. Tunaweza kusimama sasa, tukasimama kwa jina la Yesu, tukasimama kwa damu ya Yesu, tukasimama kwa neno la Bwana, tukaamuru hiyo vita iishe, tukaamuru hiyo vita ikomeshwe, tukaamuru Mungu afanye chochote anachotakiwa kufanya ili kukomesha hiyo vita. Haleluya, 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 haleluya. Bwana aweza kukomesha hiyo vita sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni vita inaendelea juu ya hatima yako. Mungu anataka upige hatua, lakini kuna vita ya kuzuia kupiga hatua. Vita ya aina hiyo Mungu anataka iishe. Ukikubali, Mungu ataimaliza leo. Haleluya. Na mimi na habari njema kwamba ukiamini, Mungu atamaliza hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Atamaliza hiyo vita kwa damu ya Yesu Kristo. Atamaliza hiyo vita kwa moto wa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kwamba yeye ni Bwana wa majeshi, anavikomesha vita. Ni vita gani anayokomesha? Ni ile vita ambayo haiko kwa maslahi yake, haiko kwa mapenzi yake, haiko kwa shauri lake, haiko kwa kusudi lake. Imebuniwa na adui na maajenti wake, imekuwa designed na adui na maajenti wake. Wameileta kwenye maisha yako, wameileta kwenye ndoa yako, wameileta kwenye taaluma yako, wameileta kwenye kipawa chako, wameileta kwa watoto wako, wameileta kwenye huduma, wameileta kwenye kanisa. Hiyo ni vita. Mungu yuko tayari kukomesha aina hiyo ya vita. Haleluya. Pigie Bwana makofi ambayo yuko tayari kukomesha aina hiyo ya vita. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari ule wa 13. Yohana sura ya 16 mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema, Yohana sura ya 16 mstari wa 13, Biblia inasema mstari ule wa 13. Yohana Injili sura ya 16 mstari ule wa 13. Nasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Atakapokuja huyo Roho wa kweli. Huyu Roho wa kweli ni Roho wa Bwana. Huyu Roho wa kweli ni Roho wa Bwana wa majeshi. Nimekwambia vita kati ya nuru na giza, vita kati ya ukweli na uongo, vita kati ya ukweli na uongo, vita kati ya mema na mabaya. Vita ndizo zinazoendelea kwenye maisha yako. Sasa vita kati ya ukweli na kati ya kweli na uongo, hii tunaishinda kwa msaada wa Bwana wa majeshi. Na huyu anatupa roho wake, anatupa roho wa kweli ili aweze kutuangalia. Maisha ni mtihani. Mwambie jirani yako maisha ni mtihani. Mwambie jirani yako maisha ni mtihani.
Mwambie maisha ni mtihani, na tena maisha ni mashindano. Mwambie jirani, maisha ni mashindano, maisha ni mapambano, maisha ni mashindano. Kwa sasa kama maisha ni mtihani kwa sababu maisha yana maswali ambayo yanataka solution. Maisha yana maswali yanayotaka solution. Yako maswali ya kiroho yanataka solution za kiroho. Yako maswali ya kimwili yanataka majawabu au masuluhisho ya kimwili. Sasa wewe kama candidate wa maisha, as a candidate of life, kama candidate wa maisha, tena maisha mema, kama candidate wa maisha mema, maisha ya kweli, unamhitaji huyu roho wa kweli ili unapokuwa unajaza majibu yako ya maisha, ujaze majibu ya kweli. Haleluya! Ujaze majibu ya kweli. Ukijaza majibu ya kweli unapata, ukijaza majibu ya uongo unakosa. Na unapokosa, hapo ndipo mateso yanapokuja. Makosa yanaleta mateso, lakini ukijaza kweli ukapata, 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 unapata hongera, unapata pongezi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunamhitaji huyu roho wa kweli aweze kutusaidia katika hii vita kati ya giza na nuru, katika hii vita kati ya wema na ubaya, katika hii vita ambayo iko kwenye maisha ambayo tunaishi kila siku. Tunamhitaji huyu roho wa kweli atusaidie kujaza majawabu ya ukweli. Na utakapojaza majawabu ya ukweli utapata. Ukijaza yote, anasema atawaongoza awatie katika kweli yote. Mwambie jirani yako kweli yote. Mwambie jirani yako kweli yote. Kwa hiyo kama utajaza kweli yote utapata ngapi? Utapata pasenti ngapi? Utapata pasenti ngapi? 100, 100 ya 100. Haleluya. Hebu piga makofi kwa ajili ya 100 kwa 100. Amepata kweli yote. Mwalimu amempelekea mtihani, amechukua ule mtihani, ameanza kujibu, kila anachoandika anaandika cha kweli, tu anaandika cha kweli, tu anaandika cha kweli, tu anaandika cha kweli. Wakati wa marking unapokuja amepata, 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 amepata. Lakini kama hauna roho wa kweli, una roho wa uongo. Majawabu yako, huyu roho wa uongo atakuongoza akutie katika uongo wote. Utajaza majibu ya uongo na maka atakapokuja ataweka kosa, na kosa linapokuja mateso yameingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji huyu roho wa kweli, kwa sababu kwenye ndoa kuna majawabu ya kweli na ya uongo kuhusu ndoa. Kwenye biashara unayoifanya kuna majawabu ya kweli. Unajiuliza kila siku, kwenye biashara nifanye hiki au nifanye hiki? Kuna majawabu ya kweli na ya uongo. Na ni vita kati ya ukweli na uongo, ni vita inayoendelea kwenye majawabu, kwenye maisha yako. Chochote kile unawaza juu ya mtoto wako, unajaza juu ya kazi, juu ya biashara, kuna vita kati ya ukweli na uongo inaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, wewe ambaye Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wako, majawabu yako yanatakiwa yawe ya kweli, na yanatakapokuwa ya kweli utapata, na utakapopata utafurahia, utascore, utafaulu, utafaulu. Lakini utakapokuwa unakosa, ndio hivyo unaenda unafanya biashara imeshindwa, umefeli, hiyo biashara imefeli. Maana yake majawabu uliyokuwa unajaza kuhusu hiyo biashara ulipokuwa unaulizwa maswali ya biashara, haleluya, ni majawabu ya uongo. Ndoa yako inakosa amani, umejaza majawabu ya uongo, ya uongo yanapelekea, yanaharibu amani. Unaenda kazini kwako, karibu unafukuzwa kazi, majawabu unayojaza kuhusu kazi yako ni ya uongo. Haleluya, ni ya uongo. Lakini kama utajaza majawabu ya ukweli, nini kinatokea? Utapata. Na Mungu ndiye anayesahihisha. Mwambie jirani yako, Mungu ndiye anayesahihisha. Mwambie Mungu ndiye anayesahihisha. Hata kama unapokuja wanafanya marking, hata kama ni shetani amekuongoza kufanya kuweka zile makosa, basi mwisho wa siku unaweka makosa, lakini Mungu ndiye anayeenda kusahihisha. Mungu ndiye anayesahihisha. Mwambie Mungu ndiye anayesahihisha. Kwa hiyo Bwana wa majeshi anakuja kutusaidia tuweze kushinda vita. Na tunaposaidiwa tushinde vita, tunasaidiwa kukomesha vita. Ni jambo ambalo tunatakiwa tumuombe Mungu sana akomeshe vita. Na anapokomesha vita, kati ya mkakati mkubwa kabisa wa kukomesha vita ni kuhakikisha kwamba wakati unaulizwa maswali kwenye mtihani, wakati unaulizwa maswali kuhusu kazi yako, Kuhusu biashara yako. Maana makosa ndiyo yanatoa chance ya vita kureini au vita kutamalaki na kushindwa kufuata. Lakini utakapokuwa unaweka majibu sahihi sawasawa na mapenzi ya Mungu, hapo umepata mbele za Mungu. Utaulizwa kama wewe unafanya kazi kwenye ofisi fulani kuhusu majukumu yako, tekeleza majukumu yako, fanya decision zako vizuri, panga mipango yako vizuri, tekeleza mipango yako vizuri, kila kitu unachotakiwa kufanya, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye huduma, kwenye kanisa, popote pale, chochote unapokifanya chini ya uongozi wa Roho huyu wa kweli, unapata majibu ya kweli. Na unapopata kweli, shetani huwa anashika kichwa. Yaani ile ukishapata la kweli, shetani anashika kichwa hivi, pata maumivu. Ukienda tena ukapata jibu kweli, haleluya. Ukijaza tu la uongo, shetani anacheka, anashangilia. Manake ile jibu lako la uongo unalolijaza linampa nafasi kupitisha vitu vyake, kupitisha ajenda zake. Kanisa, mnanielewa? Unanielewa? Nasema tamani vita vikome kwenye maisha yako. Vita vikome. Na mkakati mojawapo kukomesha vita kwenye maisha yetu, tumesema Bwana wa vita kuharibu silaha za vita. Lakini pia hiyo kuharibu zile silaha za vita, tumesema hila, udanganyifu, uongo ni strategy kubwa sana ya adui kwenye maisha. Mara nyingi tunakosea tunapoweka majawabu ya uongo kwenye yale maswali yanayohusu kazi, yanayohusu ajira, yanayohusu biashara, yanayohusu ndoa, yanayohusu mahusiano, yanayohusu huduma. Tunakosea. Tunapokosea majawabu yale, hapo ndipo adui anapopitisha mateso, hapo ndipo adui anapopitisha vitu vyake. Lakini tunapopata kweli, tumemzuia. Haleluya. Na Roho wa kweli anaweza akatuongoza. Tunapokuwa tunasema ni mwezi wa kusaidiwa na Bwana, tunatamani Roho wa kweli atusaidie sana ili tuweze kujaza majawabu ya ukweli kuhusu maisha yetu. Unajiuliza, niende mahali pale au nisiende? Kuna jibu moja ni la kweli, kuna jibu jingine si la kweli. Kwa hiyo anayejua kweli ni Roho wa Mungu. Basi utakaposema baada ya kufikiri, baada ya kuomba, baada ya kuhusisha taarifa hizi na zile, ukafanya maamuzi, basi yale maamuzi yawe ni maamuzi ya kweli. Haleluya. Na maamuzi ya kweli hata kama yatakuletea confrontation, yatakuletea vitisho, yatakuletea hali fulani ambayo si nzuri, ni ya muda kidogo. Lakini vita kati ya ukweli na uongo, ukweli haujawahi kushinda. Siku zote ukweli umeshinda, uongo umeshindwa. Vita kati ya uongo na ukweli, uongo haujawahi kushinda. Uongo, mwambie jirani yako, uongo haujawahi kushinda. Angalia, kuna matokeo ya muda mfupi ambayo wakati mwingine uongo unaweza ukayacelebrate, unaweza ukayashangilia, ukafikiri kama ndio ushindi wenyewe. Lakini ukweli ni kwamba vita kati ya uongo na ukweli, ukweli huwa siku zote unashinda. At the end of the day. Mwambie jirani yako, at the end of the day. Mwambie at the end of the day. Mwangalie, mwambie at the end of the day. Mwambie mwisho wa siku. Mwambie mwisho wa siku ukweli unashinda. Mwambie ukweli unashinda. Vita kati ya kiburi na majivuno. Kiburi na majivuno kwa upande mmoja, na unyenyekevu na upole kwa upande mwingine. Hiyo vita huwa ni kubwa. Na kwa nature ya hiyo vita jinsi ilivyo, inapokuwa inaendelea, kiburi na kujikweza, kiburi na majivuno, kwa kweli vinaweza vikaonekana kwa wakati fulani kama vinashinda. Lakini give it time. Time is a major determinant factor, a determining factor kwenye hizi vita za kiroho. Anasema kwa wakati wa Bwana, hata wakati ulipowadia, hata wakati ulipotimia, hata wakati kwenye vita, wakati ni wa muhimu sana. Na sasa wakati uliopo, Mungu anasema kuna vita ambavyo si za lazima, ziko kwenye maisha yako, ziko kwenye familia, ziko kwenye kazi yako, ziko kwenye kanisa, ziko kwa watu wake.
Na wakati umefika hizo vita zisiendelee tena. Mungu yuko tayari kuzikomesha. Wewe na mimi tumwambie Bwana, komesha hizo vita katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumwambie akomeshe hizo vita, vita ndani yetu, vita ndani ya nafsi zetu, vita kwenye akili zetu na fahamu zetu, hizo vita ambazo hazina maslahi ya Mungu, hazina maslahi ya Mungu, zina maslahi ya adui. Haijalishi ni nani amezibebea, ni nani amezibebea bango, nani ameshika hilo bango la hiyo vita. We don't care. But what we care is time has come for God to seize that kind of war. Wakati umefika kwa Mungu kumaliza aina hiyo ya vita. Hata kama aliyebeba hilo bango la hiyo vita ni mkuu sana, hata kama aliyebeba bango la hiyo vita yuko juu ya yote, hata kama aliyebeba ni mkuu wa pepo, hata kama aliyebeba ni mkuu wa jeshi la mizimu, hata kama aliyebeba hiyo vita inayoendelea kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye biashara, hiyo vita inayoendelea, hiyo mgogoro huo, na Mungu anasema hauna tena maslahi kwa ajili yangu, hauna. Hiyo vita leo ikome katika jina la Yesu. Nasema leo ikomeshwe katika jina la Yesu. Leo ikomeshwe katika jina la Yesu. Leo ikomeshwe katika jina la Yesu Kristo. Pe Bwana wa vita makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Anasema yeye anavikomesha vita, anakomesha vita, anakomesha vita. Anasema kwamba acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Anasema acheni mjue ya kwamba mimi ni Mungu. Acheni mjue, acheni. Mwambie jirani yako acheni. Acheni, acheni. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika nchi, nitakuzwa katika mataifa. Acheni mjue, acheni. Yani Mungu anasema niache, niache nifanye jambo. Haleluya. Acha ijulikane ya kwamba mimi ni Mungu ninayemaliza vita. Mimi ni Mungu ninayeleta shwari. Unashangaa hiyo vita ikiisha, vile vichomi vimeisha. Ile vita ikikomeshwa, yale mafua yameisha. Ile vita ikikomeshwa, hizo chronic UTI ambazo unashangaa kila unafanya hivi na usafi wote ulionao, lakini kila ukienda unakutana na chronic UTI, chronic malaria. Hata kama ni kinyume na statistics zilizopo sasa kuhusu mambo hayo, lakini wewe unajikuta tu una magonjwa ambayo yengine yametangazwa karibu yanaisha, lakini wewe ndio yanakufuatilia wewe tu. Kumbe kuna vita fulani ambayo inazalisha huo ugonjwa, kuna vita fulani mahali inazalisha huo udhaifu, kuna vita fulani mahali inazalisha namna hiyo kama ni ya kudharauliwa. Kuna vita fulani mahali inazalisha uduni ndani yako. Kuna vita fulani mahali inazalisha ujinga. Kuna vita fulani mahali inazalisha upumbavu. Kuna vita fulani mahali inazalisha kuzubaa. Kuna vita fulani mahali inazalisha mgando fulani kwenye ufahamu wako na kwenye akili yako. Inasababisha unashindwa kufanya maamuzi yanayotakiwa kwa sababu ya vita fulani inaendeshwa mahali fulani. Hiyo vita haina maslahi ya Mungu. Tunatangaza leo Bwana atakomesha hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hiyo vita ikome ili uweze kupiga hatua. Na Mungu anasema acheni mjue ya kwamba mimi ni nani? Ni Mungu. Acha. Mungu anataka kumaliza hiyo vita. Pe nafasi, usimzuie. Anasema ni acheni, manake kuna namna fulani ambapo ni kama unamzuia zuia hivi, labda kwa katabia fulani au kwa mwelekeo fulani. Lakini leo iko neema juu yako ya kumwacha Mungu apigane, ya kumwacha Mungu akomeshe hiyo vita. Hiyo neema itaachiliwa juu ya kila nafsi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwamba kwa wewe mwenyewe Mungu anasema niache, lakini kuna katabia kwa jinsi kalivyo adui alivyokaseti ndani yako, huwezi kumwachia Mungu hiyo nafasi, kwa sababu hako kamewekwa ndani yako na wewe unaka entertain. Lakini sasa Mungu, kwa sababu wakati umefika, iko neema, kuna uwezesho fulani. Kuna uwezesho ambao Mungu atauweka ndani yako ambao utafanya uwe lazi sasa, uwe usalende sasa. Mwambie Mungu, hebu fanya jambo. Hebu Bwana wa majeshi fanya jambo. Na Bwana ataingia na kukomesha hizo vita, na kukomesha hiyo mikuki yao, atakomesha, atachoma moto magari yao. Haleluya, haleluya. Na Biblia inatuambia yeye ni moto ulao. Bwana ni moto ulao. Moto wa Bwana wa majeshi unaposhuka unachoma magari yao, unachoma silaha zao.
Unachoma mbinu zao, unachoma mikakati yao, unachoma kamba zao, unachoma vifungo, hata kama ni vifungo vya kifamilia, hata kama ni vifungo viko tangu babu na babu wako katika hivyo vifungo, lakini Mungu wakati wake unapofika, kwa sababu nimesema kwamba usisahau baraka za Mungu zimefungwa kwenye wakati wa Mungu, na wakati wa Mungu unapofika ukakuta wewe uko kwenye alignment, a proper alignment, uko katika umejipanga, uko kwenye mstari, uko kwenye mahali ambapo panatakiwa, basi hiyo baraka itakufikia. Haleluya. Nasema ni wakati wa Mungu kukomesha vita ambavyo hazina maslahi kwa Mungu. Haleluya. Nasema ni wakati wa Mungu kukomesha vita ambazo hazina faida yoyote kwa Bwana. Haleluya. Nasema ni wakati ambapo Mungu anakomesha zile vita ambazo hazimuingizii Mungu chochote. Haleluya. Hizo vita zitakomeshwa katika jina la Yesu. Na unajua vita za aina hiyo zinapokuwa zinaendelea, na kwa sababu hazina interest ya Mungu, hazina cause ya Mungu, sana sana shetani ametake advantage labda ya tabia yako au mazoea yako au kitu fulani au misimamo yako, ndio kitu hicho ambacho adui ametake advantage of. Basi hizo vita za aina hiyo Mungu anapozikomesha anakuwa amemkomesha huyo adui kwenye hilo eneo la maisha yako. Haleluya. Pigie Roho wa kweli makofi mengi. Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli. Tunapotoka tuko mahali hapa, Roho wa kweli yuko na sisi. Roho wa kweli, huyu ni Roho wa Kristo, huyu ni Roho wa Baba, huyu ni Roho wa uzima, huyu ni Roho Mtakatifu. Huyu anakuwa anatuongoza kupata majawabu ya kweli. Na vita itakayoinuka kwenye majawabu ya kweli, hiyo ni vita imebeba kusudi la Mungu, hiyo ni vita imebeba mpango wa Mungu, hiyo ni vita ina interest ya Mungu. Haleluya. Yaani umeweka jibu la kweli, alafu vita imeinuka kwa sababu ya lile jawabu la kweli ulioliweka. Maanake hiyo vita ni vita iliyobeba baraka, ni vita ambayo Mungu anataka kuitumia kufanya jambo fulani. Haleluya, haleluya. Unanielewa ninachokisema? Utakapoweka jawabu la kweli kuhusu biashara yako, alafu vita ikaja kwenye ile biashara, basi ujue nini? Kwamba hiyo vita ni vita ambayo imebeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo, na hiyo ni vita ambayo Bwana mwenyewe anataka umpe nafasi akusaidie kwenye hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. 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 Nasema majawabu yote ya kweli utakayoyaweka juu ya ndoa yako na yakasababisha vita, basi hiyo vita ina interest ya Mungu, na Mungu ataipigana hiyo vita, atakusaidia katika hiyo kupigana, atatoa resources zote, atafadhili, atakufadhili, atakuwa ni mfadhili wako kwenye hiyo vita, atakusapoti, atakutia nguvu, atakupa silaha, atakupa ujuzi, atakupa mbinu, atakupa uwezeshaji, atakufariji, yaani atakulinda kwenye hiyo vita ili uweze kuipiga uimalize, kwa sababu imebeba kusudi lake. Haleluya, haleluya. Imebeba shauri lake. Haleluya, haleluya. Mpe Bwana makofi mengi, mpe Bwana makofi mengi. Mpe Bwana anayekomesha vita, anayekomesha vita, anayekomesha vita, anakomesha vita, anakomesha vita kazini, anakomesha vita kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Uko tayari tumuombe Mungu akomeshe vita? Uko tayari tumuombe Mungu? Hebu simama, simama, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka tumuombe Mungu anayekomesha vita. Sasa ninajua kila mtu anajua maisha yake. Unajua maisha unayoyapitia, unajua vita zinazoendelea. Unaweza usijue ni vita ipi ambayo imebeba kusudi la Mungu au ni vita ipi ambayo haijabeba kusudi la Mungu. Lakini kama kuna vita yoyote, tunapokuwa tunaomba Mungu komesha kila vita ambayo haina interest na kingdom yako, haina maslahi na ufalme wako. Vita yoyote kwenye nafsi yangu, vita yoyote, inawezekana ni tabia, inawezekana ni mazoea, inawezekana ni maelekeo, inawezekana ni mahusiano. Vita yoyote ambayo inaendelea kwenye eneo lolote la maisha yangu, na hii vita haina maslahi yoyote na Mungu au na ufalme wa Mungu, leo Mungu anataka akomeshe hiyo vita, na anapokomesha hiyo vita utaona maisha mapya, utaona mipenyo mipya, utaona hatua mpya, utaona furaha, utaona amani, utaona uzima, utaona mabadiliko, kwa sababu Mungu ameondoa ile vita ambayo kwa kweli ilikuwa haizalishi kwa upande wa Bwana, bali inatia hasara. Kwa tutaimba wimbo huo, na tutakapomaliza kuimba huo, kila mtu aingie kwenye maombi, si maombi ya kuhamasishwa, Ni maombi ya kila mtu anajua. Kama hauna vita yote kwenye maisha yako, basi wewe kaa kimya au ombea jirani yako ambaye unajua ana vita fulani, lakini najua kama ni mtumishi wa Mungu, kama uko upande wa nuru, lazima vita ipo. Sidhani kama kuna mtu ambaye hana vita. Kwa hiyo vita zipo, na vita nyingi wala si za Bwana. Vita nyingi Bwana hajaziamuru. Vita nyingi ni makusudi tu ya adui, ni destruction. They are aiming at destroying you, distracting you. Vinalenga kukuvuruga, kukuharibu, vinalenga kuiba, vinalenga kupora kwenye maisha yako. Kwa hiyo vile vita ambazo shetani amezitumia kupora, amezitumia kuiba, amezitumia kuharibu, si kwa mapenzi ya Mungu. Hizo vita leo zitakomeshwa, hata kama zinaendeshwa na mizimu, zinaendeshwa na wachawi, zinaendeshwa na uchawi, kwa uganga, kwa ushirikina, kwa majini, kwa mapepo, kwa uganga, chochote kinachoendesha hizo vita ni kwa tabia, ni kwa mazoea ulionayo, ni kwa misimamo ulionayo. Kama hiyo vita inachochewa na connection fulani ulizonazo spiritual au physical, hiyo vita leo Mungu ataingia kama Bwana wa vita, ataingia kwa uweza wake, atakomesha hizo vita katika jina la Yesu Kristo. Na ghafla utaona maisha yakibadilika, tabia zikibadilika, mazoea yakibadilika, msimamo ukibadilika, mtizamo ukibadilika, mwelekeo ukibadilika. Unashangaa biashara ilikuwa haiendi inaenda, ndoa ilikuwa haina amani, amani inaingia, kazi ilikuwa inapotea, kazi inarudi, kulikuwa huwezi kuolewa, unaolewa, huwezi kuoa, unaoa, huwezi kufanya hiki na kile. Unashangaa mambo, kwa sababu vita nyingi zinazoendelea kwenye maisha yetu hazina interest ya Mungu, interest ya adui. Kwa hiyo leo tunaomba Mungu kwa neno lake akakomesha hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Watoto wa Mungu, tunaamini katika mambo hayo. Tunaamini katika mambo hayo. Unajua kwamba kuna vita inaendelea kwenye maisha yako. Unajua kwamba maisha ni vita. Unajua kwamba maisha ni mapambano. Unajua kuna mitihani ambayo inaendelea. Mitihani mingine umewekwa kwenye chumba cha mtihani, hata Mungu anashangaa, huu mtihani huyu anapewaje huu mtihani? Mbona si wa kwake? Uko kwenye jaribu, Mungu nitoe kwenye hili jaribu, lakini wala Mungu hahusiki na hilo jaribu, ni mpango tu ya adui. Kwa leo tunasema Mungu, vita yoyote ambayo haina maslahi ya Mungu, does not carry any God's interest, hizo vita hatutaki tena kuzipigana, because when we fight those kind of battles it's a waste. Tunapoteza, tunachoka, tunakata tamaa, lakini unapokuwa kwenye jeshi la Bwana na unapigana vita vya Bwana, unapigana vita hii, unakuwa ni vita ambayo unakuwa very energetic, unakuwa umetiwa nguvu, yani unafurahia, unaenda mbele. Lakini aina hii ya vita inakunyong'onyesha, inakushusha, na usipowahiwa na wokovu huu, au uko ndani ya Yesu lakini hata ile hamu ya Yesu hauna. Ghafla unakuta unaishi uko ndani ya wokovu, lakini maisha yako ni ya wale walio nje ya wokovu, ambayo sasa inakuwa haina benefit yoyote. Kwa hiyo tunamuomba Mungu, tutaimba wimbo huo alafu tutaingia kwenye maombi, na ndivyo tunavyoukamata mwezi huu wa Bwana wa majeshi. Na leo tunaanza ya kwamba Bwana tusaidie, komesha vita yoyote ambayo haijaamuliwa na Bwana, haijaruhusiwa na Bwana, si kwa kusudi la Bwana, si kwa shauri la Bwana kwenye maisha yetu. Karibu praise, tuimbe wimbo huo.
Bwana wa majeshi leo tunaye. Bwana wa majeshi leo tunaye. Bwana wa majeshi leo tunaye. Bwana wa majeshi leo tunaye Baba.
Bwana wa majeshi leo tunaye. Bwana wa majeshi leo tunaye.
Tunaye. Tunaye Baba.
Bwana wa majeshi leo tunaye.
Tunaye Yesu
Bwana wa majeshi leo tunaye.
anatupigania,
Bwana wa majeshi leo tunaye. Bwana wa majeshi leo tunaye.
anatushindia. Tunaye Baba,
Bwana wa majeshi leo tunaye.
hatuna mashaka.
Bwana wa majeshi leo tunaye.
Hey! Bwana wa majeshi leo tunaye. Bwana wa majeshi leo tunaye. Bwana wa majeshi leo tunaye. Bwana wa majeshi leo tunaye Bwana.
Bwana wa majeshi leo tunaye.
Tunaye Bwana.
Bwana wa majeshi leo tunaye.
Tunaye Bwana.
Bwana wa majeshi leo tunaye.
Tunaye Bwana.
Bwana wa majeshi leo
Oh, tunaye Bwana.
Bwana wa majeshi leo tunaye.
Tunaye Bwana.
Bwana wa Leo tunaye.
Tunaye, tunaye,
Bwana wa majeshi leo tunaye.
tunaye Bwana.
Bwana wa majeshi leo tunaye.
Oh, tunaye Bwana,
Bwana wa majeshi leo tunaye.
tunaye Baba.
Bwana wa majeshi leo tunaye.
Hey, hatuna mashaka kamwe,
Bwana wa majeshi leo tunaye.
tunaye Baba.
Bwana wa majeshi leo tunaye.
Hallelujah.
Sema, Baba wa mbinguni, wewe ni Bwana wa majeshi na tena ni Bwana wa vita. Unakomesha vita. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakusifu, na wakati huu ninakuomba katika jina la Yesu ukomeshe kila vita isiyo na maslahi ya Mungu, kila vita iliyo expire, kila vita isiyotakiwa kwenye maisha yangu, kila vita isiyo na kusudi la Mungu, kila vita isiyo na faida ya Mungu, kila vita isiyo na maslahi ya Mungu, kila vita, kila vita, kila vita iliyo na maslahi ya adui, iliyo na maslahi ya ibilisi, kila vita isiyokuwa na maslahi kwa ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, ninakuomba ukomeshe vita, komesha hiyo vita, komesha hiyo vita kwenye nyumba yangu, kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye kazi yangu. Komesha hiyo vita kwenye kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, ninakusihi sasa, ninakuomba sasa ukomeshe hiyo vita, komesha hiyo vita, komesha hiyo vita kwenye familia yangu, komesha hiyo vita kwenye kazi yangu, komesha hiyo vita kwenye biashara yangu, komesha hiyo vita kwenye huduma yangu, komesha hiyo vita kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye roho yangu, komesha hiyo vita kwenye ukoo wangu, komesha hiyo vita kwenye eneo langu, komesha kila vita isiyokuwa na maslahi yako kwenye maisha yangu, na maslahi yako kwenye kanisa letu, na maslahi yako kwenye familia yangu, na maslahi yako kwenye ukoo wangu. Kila vita, kila vita, kila vita, Bwana wa vita, komesha hiyo vita, komesha hiyo vita, komesha hiyo vita, komesha hiyo vita popote ilipo, popote ilipo, bila kujali chanzo cha hiyo vita, wanaopigana hiyo vita, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunakusambaratisha hao wakuu, hao wafalme, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, jeshi la pepo wabaya, tunalisambaratisha hao wakuu wa mizimu, wakuu wa kieneo, wakuu wa kieneo, wakuu wa kieneo, wameleta vita kwenye afya yangu, wameleta vita kwenye nafsi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye masomo yangu, kwenye taaluma yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, piga, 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 mwambie Bwana akomeshe hiyo vita. Mwambie Bwana komesha. Kila mtu afungue kinywa chake na aombe. Omba sasa, omba kwa jina la Yesu Kristo. Unayajua maisha yako, unayajua maisha yako, na unajua vita zinazoendelea, unajua kila vita inayoendelea kwenye familia yako, kwenye ukoo wako. Komesha hiyo vita, mwambie Bwana akomeshe hiyo vita. Haina maslahi kwa Mungu, haina maslahi yoyote, ni mateso tu. Ni adui ameamua kuvuruga kazi ya Mungu, ameamua kuvuruga utumishi, ameamua kuvuruga. Komesha hiyo vita kwenye tabia yako, kwenye mazoea yako, kwenye mitizamo yako. Kila vita, kila vita, kila vita, kila vita inayoendelea sasa, inaendelea sasa kwenye kanisa, inaendelea sasa, inaendelea sasa kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya mwilini. Baba komesha, Baba komesha, komesha hiyo vita kwenye biashara yangu, kwenye biashara yangu, kwa wateja wangu, kwenye mikataba yangu, kuna vita imeinuka kwenye tenda zangu, kuna vita imeinuka kwenye tenda zangu, kwenye tenda zangu, kwenye ofisi zangu, kuna vita imeinuka kwenye ajira yangu, kwenye kiti changu, kwenye madaraka yangu, kuna vita imeinuka isiyo na maslahi ya Mungu, isiyo na kusudi la Mungu. Sio Mungu ameituma, sio Mungu ameiamuru, sio Mungu ameiagiza, si kwa mapenzi ya Mungu, si kwa mapenzi ya Mungu. Kila vita, kila vita kwa watoto wangu, kila vita, kila vita inayoendelea kwenye maisha yangu si kwa mapenzi ya Mungu. Bwana komesha vita, ikome, vita ikome kwa jina la Yesu Kristo. Komesha hiyo vita kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo vita ikomeshwe, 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 ikomeshe sasa, ikomeshe sasa, ikomeshe sasa, ikomeshe sasa. Haina maslahi, haina maslahi. Mungu haitaki tena, Mungu hataki hiyo vita tena kwenye nyumba yako, kwenye tabia zako. Unapambana na tabia fulani, unapambana na mazoea fulani.
Unatazama, unapambana misimamo fulani kwa jina la Yesu Kristo. Aidha unajua au haujui. Oh, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli, saidie kila mmoja akapigane, akapigane, akapigane na roho za kifamilia, roho za kifamilia. Pigana hizo roho za kifamilia. Hao mamizimo wakitambika huko wanaanzisha vita, wakitambika huko wanaanzisha vita, wanaanzisha vita, wanaanzisha vita. Wanataka kunywa damu, wanataka kuua, wanataka kuua, wanataka kuua, wanataka damu ya mtu kwenye familia, wanataka damu ya mtu kwenye familia. Wanaanzisha vita, wanaanzisha vita ili wanywe damu, wanaanzisha vita ili waue mtu. Kwa jina la Yesu Kristo, piga hao mizimu, piga hao mizimu, komesha hiyo vita, piga silaha zao, piga silaha za vita zao, piga silaha zao, piga mbinu zao, piga mipango yao ya vita, piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo. Tuna paralyze mifumo yao, tuna paralyze mifumo yao, paralyze mifumo yao, tuna paralyze, tuna paralyze utendaji wao, tuna paralyze, tuna paralyze uweza wao, tuna paralyze nguvu zao, tuna paralyze kwa jina la Yesu Kristo. Piga kwa paralysis, paralyze, paralyze, paralyze ufalme wa giza, kila ufalme wa giza, kila mamlaka inainua vita, imeinua vita, inainua vita, inainua vita kwenye afya yako. Unatoka ugonjwa hata ugonjwa, ugonjwa hata ugonjwa, kosa kosa za kifo, kosa kosa za kifo. Kataa, kataa, mwambie Bwana imetosha, imetosha, komesha hii vita. Haina maslahi yote kwa ufalme wa Mungu, haina maslahi yote kwa ufalme wa Mungu. Wanalenga kunimaliza, wanalenga kuua kazi yako, wanaenda kuharibu kazi yako. Leo kwa damu ya Yesu Kristo, kila mahali, kila mahali tunaachilia neema, tunaachilia nguvu ya Mungu kumaliza. Omba, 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 omba. Gharama ya vita ni kubwa kuliko ya kuomba. Omba, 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 omba. Gharama unayoingia kupigana hiyo vita ni kubwa sana. Hebu weka kwenye maombi, ingia kwenye maombi, komesha vita, ukomesha vita, wekeze kwenye maendeleo, wekeze kwenye ujenzi, ujenzi wa tabia, ujenzi wa maisha, ujenzi wa kazi, ujenzi wa karama, ujenzi wa kanisa, ujenzi wa familia, ujenzi wa ndoa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Raka pa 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 pa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, fanya kazi yako, fanya kazi yako, komesha hiyo vita. Angalia kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwa kaka yako, kwa dada yako, angalia yanayoendelea, yanayoendelea kwako, yanaendelea kwa ndugu yako, yanaendelea kwa kaka yako, angalia yanayowapata, angalia yanayowapata kwa jina la Yesu Kristo. Piga hiyo vita, piga hiyo vita, piga hiyo vita. Mwambie Bwana komesha, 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 komesha. Leo anakomesha, anakomesha. Hebu mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Lia mbele zake, mlingane Bwana, lingana Bwana, ukamlingane, ukamlingane katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila mtu aombe. Kila mtu aombe, kila mtu aombe. Omba, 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 omba. Mungu akomeshe vita kwa kaka yako, kwa dada yako, kwa baba yako, kwa mama yako. Kuna vita inaendelea, kuna vita inaendelea nyumbani kwako, kuna vita inaendelea kwenye familia yako, kuna vita inaendelea. Mwambie akomeshe hiyo vita. Haina maslahi ya Mungu, haina maslahi ya Mungu, haina mapenzi ya Mungu, haitimizi shauri la Bwana, haitimizi shauri la Mungu. Oh, mwambie Mungu aingilie kati, mwambie Mungu aingilie kati. Wanataka kumuondoa, wanataka kumuua, wanataka kumuua, wanataka kumuua, taka kuua baba, taka kuua mama, taka kuua kaka, taka kuua dada. Wameinuka tu, wanahitaji, wanahitaji. Bwana komeshe vita hiyo. Mwambie Bwana komesha, komesha, komesha kwenye biashara yangu. Wanataka waangushe biashara, wanataka waangushe biashara, uanguke kibiashara. Wanataka kuua mtaji wako, wanataka kuua mtaji wako. Wanaona unataka kupiga hatua, unapiga hatua, wanaanzisha, wanakulenga, wanaona wewe ndio unawatia moyo wenzako, tutakumaliza wewe ili tuwamalize wengine. Oro riaka sandara reka pa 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 riaka pa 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 pa. Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, ingilia kati, komesha hiyo vita kwenye maisha yake, komesha hiyo vita kwenye familia, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, kwenye taaluma yako, kwenye taaluma yako, kwenye ujuzi wako, kwenye kipawa chako. Kuna vita inaendelea, ili hicho kipawa kisitumike kwa Bwana, kisitumike kwa Bwana. Hebu mwambie Bwana akomeshe hiyo vita leo, akomeshe. Mwambie Bwana komesha vita, komesha vita, komesha vita, komesha vita. Kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, vita inakoma, vita inakoma, vita inakoma. Silaha zao zinateketea, silaha zao zinashika moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Silaha za vita zao, silaha za vita zao zinaangamia kwa jina la Yesu Kristo.
Kila silaha wanayoitumia, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Elia aliomba kwa bidii, Mungu akasikia, Mungu akajibu. Hata wewe leo unaweza kukomesha hiyo vita, ukaingia kwenye raha. Unaweza kukomesha hiyo vita, ukapata mipenyo. Unaweza ukakomesha hiyo vita, maisha yakabadilika, amani ikatawala, amani ikatawala, tabia ikabadilika, tabia ikabadilika. Mwambie Mungu, nataka mabadiliko, nataka mabadiliko. Komesha hiyo vita, komesha hiyo vita. Bwana ana uweza, Bwana ni Bwana wa vita, Bwana ni Bwana wa majeshi, Bwana ni Bwana wa majeshi. Anaangamiza silaha zao, silaha zao, silaha zao, silaha zao. Kila silaha wanayoitumia anaiangamiza kwa moto, anachoma moto, anachoma moto, anakata uta, anavunja mkuki, anakata, anavunja, anachoma, anakata, anavunja, anachoma magari yao, magari yao, magari yao, magari yao, kafara zao, kafara zao, anachoma moto, anachoma moto, anachoma moto, zinateketea, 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 zinateketea. Anakomesha vita, vita ya hatima. Wanazuia usipige hatua, hawataki uende mbele, hawataki upate ile faida, hawataki upate hiyo kazi, hawataki upate cheo, promotion, hawataki promotion yako, hawataki, hawataki, hawataki. Leo wanateketea, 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 wanateketea. Bwana anakomesha hiyo vita kazini kwako, anakomesha hiyo vita ofisini kwako, anakomesha hiyo vita kwenye biashara yako, anakomesha hiyo vita kwenye ndoa yako, anakomesha hiyo vita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Vita zinakoma, vita zinakoma, kaskazini inakoma, kusini inakoma, mashariki inakoma, magharibi inakoma, zinazotokea kuzimu zinakoma, majeshi ya adui yanaharibiwa, yanaharibiwa, bahari ya Shamu, bahari ya damu ya Yesu, bahari ya moto, bahari ya moto inawateketeza farasi na mpanda farasi, farasi na mpanda farasi, mapepo na wapanda mapepo, mapepo na wapanda mapepo, mapepo na wapanda mapepo, majini na wapanda majini, majini na wapanda majini, mizimu na wapanda mizimu, mizimu na wabeba mizimu, mizimu na wabeba mizimu, mizimu na wabeba mizimu, wanateketea, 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 wanateketea kwa damu ya Yesu, wanateketea kwa damu ya Yesu. Walikuwa wanakufuatilia, wanasema tutaona biashara yake itafika wapi, tutaona ndoa yake itafika wapi, tutaona huduma yake itafika wapi, tutaona, tutaona, tutaona atafika wapi. Leo wanateketea, wanateketea, wanazama, wanazama, wanazamishwa, wanazamishwa, wanazamishwa kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu anakomesha vita. Ndivyo Bwana anavyokomesha vita kwenye kanisa. Anakomesha vita, vita ya kukua, vita ya kuongezeka, vita ya kukua, vita ya kupata faida. Hawataki upate faida, hawataki ujenge, hawataki ujenge, hawataki ujenge. Fedha unayo, hawako tayari ujenge. Hawataki ununue gari, hawataki, hawataki umtumikie Mungu, hawataki, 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 hawataki. Wanainua vita ili usimtumikie Mungu, ili kipawa, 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 vita ya kipawa, vita ya kipawa inakomeshwa. Oh, pa, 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 pa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unatembea, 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 unatembea. Oh, roriaka, ninaona moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Majoka yanakatwa, majoka yanakatwa, majoka, majoka, majini yanapigwa, yanapigwa, mizimu inaharibiwa, madhabahu zinapasuka, madhabahu, madhabahu zinaachia watu, madhabahu zinaachia watu. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu zinapigwa. Vita madhabahu inakoma, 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 inakomeshwa. Madhabahu zinaharibiwa, hapa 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 hapa, madhabahu zinateketea, zinateketea. Kuna moto unachoma, kuna moto unachoma, madhabahu zinavunjwa, zinakatika, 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 zinakatika. Mauti na kuzimu, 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 kwa jina la Yesu. Tazama, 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 tazama.
Tazama, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, wala usiache, wala usiache, wala usiache. Yeah, nguvu imechanganyia, upako umepita, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema inaachiliwa popote pale ulipo, popote pale ulipo, saa ya ukombozi, popote pale ulipo, popote pale ulipo, popote pale ulipo, neema inafanya kazi. Hapa riaka, hapa riaka, hapa riaka, ita moto, ita moto, ita damu ya Yesu, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Popote walikojificha, walikojificha, wanafichuliwa, wanafichuliwa, wanafichuliwa na vita zao. Walikuwa wanaendesha vita, wanatengeneza vita wakiwa wamejificha, wanatolewa kwenye maficho yao, kwenye maficho yao. Uko moto wa kuwafichua, moto wa kufichua, moto wa kufichua, moto wa kufichua. Kwa pariaka saka riaka pa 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 pa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba tembea, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa vita, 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 anakomesha vita, anakomesha vita, anakomesha vita, anakomesha vita. Umepigana tangu mdogo, tangu tumboni kwa mama yako, leo inakoma, inakoma. Ni vita, wanapigana vita ili kudidimiza nyota yako, nyota, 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 kila vita ya nyota, kila vita ya nyota, kila vita ya nyota, kila vita, kila vita dhidi ya nyota yako, dhidi ya kipawa, dhidi ya kipawa, dhidi ya kipawa, vita ya nyota, vita ya nyota, vita ya kipawa inakomeshwa, inakomeshwa, inakomeshwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba. Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, tenda miujiza. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Mungu unayekomesha vita, unayekomesha vita kwenye masomo ya watoto wetu, kwenye masomo ya watoto wetu, kwenye masomo ya watoto wetu, kwenye masomo ya watoto wetu. Unakomesha vita kwenye masomo ya watoto wetu, unakomesha vita kwenye masomo yetu, kwenye taaluma zetu, kwenye ujuzi wetu. Unakomesha vita, unakomesha vita kwenye mahusiano yetu, unakomesha vita, unakomesha vita kwenye biashara, unakomesha vita za kibiashara, unakomesha vita za kiuchumi, unakomesha vita za kifedha, unakomesha vita za kihuduma, unakomesha vita za kimahusiano, unakomesha vita za kifamilia, unakomesha vita za kiukoo, unakomesha vita za kieneo, unakomesha vita kwa jina la Yesu, unakomesha vita kwa jina la Yesu, unakomesha vita kwa jina la Yesu, unakomesha vita kwenye anga, kwenye anga la uweza, kwenye anga yako, unakomesha vita kwenye anga hili, unakomesha vita kwenye mbingu za watu, unakomesha vita kwenye ardhi, unakomesha vita kule baharini, unakomesha vita, unakomesha vita, unakomesha vita, unakomesha vita, unakomesha vita. Vita vimekoma, vita vimekoma, vita vimekoma, vita vimekomeshwa, vita vimekomeshwa. Oh, rakapaposika.
Uwezo na nguvu, shuka
Bwana anakomesha vita. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni jambo la ajabu linatokea, maana adui alinufaika sana na hizo vita, amenufaika sana na hizo vita, ametumia hizo vita kujinufaisha sana. Zilikuwa ni vita za kimkakati, zilikuwa ni vita za kimkakati. Leo Bwana wa majeshi amezikomesha, amezikomesha. Ni hasara kwa adui, ni habari mbaya kwa adui anapoona ile vita imekomeshwa, anapoona ile vita imekomeshwa. Yes, huwezi kumwabudu Mungu, huwezi kumsifu Mungu kwa sababu kuna vita. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Pigie Mungu makofi mengi, pigie Mungu makofi mengi. Piga makofi mengi kama mtu ambaye kuna vita mbaya imekomeshwa kwenye maisha yake. Piga makofi kama vile unajua kuna vita ya kifo, kuna vita ya kifo imekomeshwa kwenye nyumba yako. Piga makofi, piga makofi mengi, piga makofi mengi, piga makofi mengi. Wewe unayejua kwamba Kuna vita ya kifo imekomeshwa. Kuna vita ya mauti imekomeshwa. Kuna vita, vita mbaya, vita mbaya, vita mbaya iliyokuwa inakugharimu, ilikuwa inakugharimu sana, imekomeshwa. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Mshangilie tena Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Weka mkono wako kifuani, sema: Baba wa milele, ninakutukuza, ninakusifu, ninakuabudu. Umekomesha vita, umekomesha vita kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya kutisha. Roho wa kweli, Roho wa kweli, najikabidhi kwako, najikabidhi mikononi mwako, uniongoze katika kweli, ili nisifanye makosa na kuruhusu vita zisizo na maslahi kwa Mungu wa mbinguni, na kuruhusu vita isiyo na maslahi kwa ufalme wa Mungu, na kuruhusu vita isiyo na faida kwa ufalme wa Mungu. Ninaomba Roho wa kweli uniongoze kutoa majibu ya kweli kwenye kila swali ninaloulizwa na maisha, na maisha, maisha ya ndoa, maisha ya biashara, maisha ya kazi, maisha ya taaluma, maisha yoyote ninayoyapitia kama mtumishi wako. Ninaomba kila jawabu, kila suluhisho litokane na Roho wa kweli. Roho wa kweli, najikabidhi kwako. Roho wa kweli, uniongoze, unitie kwenye kweli yote kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninakutamani Roho wa kweli, ninakutamani Roho wa kweli, uniongoze, unitie katika kweli yote, katika kweli yote, kweli ya maisha, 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 kweli ya biashara, kweli ya kazi, kweli ya huduma, kweli ya huduma, kweli ya taaluma, kweli ya kazi, kweli ya ndoa. Roho Mtakatifu uniongoze. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa uzima, asante Roho wa Baba, asante Roho wa Baba, asante Roho wa Baba. Hebu mshukuru Roho wa kweli, mwambie Roho wa kweli asante. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mshukuru asante, mwambie Roho wa kweli asante kwa kunikubali tena, asante kwa uongozi ambao nitaupokea kuanzia sasa, kiwango kipya cha uongozi, kiwango kipya cha mafunuo, kiwango kipya cha uelewa, kiwango kipya cha kutembea katika kweli, maisha mapya, season mpya, season mpya, season mpya, season mpya. Asante Roho wa kweli, asante Roho wa kweli, asante kwa ajili ya maisha ya kweli, asante kwa sababu uongo umeshindwa, uongo umeshindwa, yale maisha ya uongo yameshindwa, zile kazi za uongo zimeshindwa, roho wa uongo ameshindwa, roho wa udanganyifu ameshindwa, roho wa kweli ameshinda, ameshinda kuanzia sasa, kuanzia sasa. Asante, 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 asante sana. Weka tena mkono wako kifuani na utulie. Tulia. Kama unaweza usiangalie mahali ni vizuri, au kama utaangalia mahali ambapo hapata kudistract ni muhimu sana. Bwana wa majeshi amedhamiria kweli kukomesha vita hizo. Nataka nikwambie, hizo vita zinapokomeshwa utashangaa na matokeo yatakayoanza kuonekana kwenye maisha yako. Utashangazwa na matokeo ya ajabu, kwa sababu vita nyingi zinazoendelea kwenye maisha yako ni feki. Feki. Baba, ninakushukuru. Ninaomba neema hiyo, ninaomba hiyo neema isimpungukie Bwana wa majeshi, katika jina La Yesu Kristo. Mpe Bwana wa majeshi makofi mengi. Mpe Bwana wa majeshi makofi mengi. Mpe Bwana wa majeshi makofi mengi. Haleluya. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Biblia inasema vile Abraham au Ibrahimu alivyotoa sehemu ya kumi kwa Melkizedeki kuhani mkuu, naye akambariki. Melkizedeki kuhani mkuu anayefananishwa na Yesu Kristo. Kama Ibrahimu baba yetu wa imani alitoa sehemu ya kumi, kwa nini na wewe usitoe sehemu ya kumi? Yakobo pia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28, baba yetu wa imani Israeli, Yakobo sura ya 28, amini Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi wa 22, Yakobo naye alitoa sehemu ya kumi kwa Mungu wa mbinguni. Na pale anasema nitakupa sehemu ya kumi ya kile chochote utakachonipa. Wazee hawa wa imani walitoa kwa imani wala si kwa sheria. Walitoa kabla ya sheria ya Musa. Kwa hiyo utoaji wa fungu la kumi umekuwepo kabla ya sheria. Ilikuwa ni moja ya namna au sehemu ya juu kabisa ambayo unaweza ukaonyesha heshima kwa Mungu. Ndivyo Ibrahimu baba wa imani na Yakobo au Israeli baba wa imani wanavyotuonyesha kwa matoleo yao ya fungu la kumi. Si kwa sheria wala hawakuamrishwa, walitoa kwa upendo, walitoa kwa kutaka, na Mungu akawabariki. Usiache kutoa fungu la kumi. Na tulisema toa kwanza kwa Mungu. Kwa wale watu wa mshahara tulisema toa fungu la kumi la mapato yako yote. Mapato yako yote unayoyapata, kwamba haya ni ya kwangu, hayo yatolee fungu la kumi. Kwenye Biblia hakuna gross, hakuna net, kuna mapato yangu yote. Kwa hiyo usiache wengine wakachukua, alafu kwenye masalia au kwenye mabaki unayobakiza kwa ajili ya nyumba yako ndio unaona na Mungu naye apate kwenye mabaki. Usiruhusu hilo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo ya sadaka ya upendo na matoleo ya imani ambayo tunayatoa kama fungu la kumi. Lakini pia sadaka yetu ya leo tunaitoa kwa imani ya kushika mwezi. Sadaka yetu ya leo tunaitoa pia katika hiyo imani. Tunaomba Mungu, tunapokamata mwezi huu wa Septemba, utukufu na ukuu wako ukaonekane katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeyote atakayeweka katika sanduku la hazina, tunaomba Mungu mpe neema ya kutoa kinachozidi. Mpe neema ya kutoa si kwa mazoea. Mpe neema ya kutoa si kama apendavyo yeye tu, bali pia aongozwe na upendo wako na imani yako. Maana wewe unapendezwa na yule anayetoa kwa ukarimu na kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa kupenda na kwa hiari pasipo kulazimishwa. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.